Gilly Bonny Online TV.
Uwanja tunautaka injinia, na kuomba sana katika ombi kubwa ambalo mimi nalipenda kukuomba ndugu yangu, pale Kaunda pale hiki kiwanja kipatikane. Wanayanga tuna enjoy kuona wachezaji wetu karibu, wanayanga tuna enjoy kuiona timu yetu inacheza kwenye eneo letu. Huku tunapokuja kweli ni mbali, lakini tunakuja kwa sababu timu yetu tunaipenda. Ombi langu kuu kwenye kuenjoy kwetu, hiki kiwanja kiwepo Kaunda pale. Tuendelee na mambo mengine.
Target yenu kujenga uwanja mkubwa kama huu ama mnahitaji hii Chamazi ya Mishio Kaunda?
Tunahitaji uwanja mkubwa ambao utaingiza watu 30,000. Unajua hapa kama watu 7,000, lakini tunaingia mpaka kwenye 10,000, bado tunabanana, lakini kiwanja kiruhusu sana, lakini tuna enjoy football. Unajua unapokuiona timu yako kwa ukaribu, tofauti na Benjamin Mkapa vile ambavyo uwanja una space kubwa kutoka kwa mashabiki mpaka kwa wachezaji. Leo tumeanikiza mashabiki kwa kelele zetu. Inawezekana sabu nzuri za mwalimu zilizofanyika mbili zimetusaidia kupata matokeo, lakini pia nguvu kubwa ya mashabiki ambayo imetokeza leo hapa Chamazi imetusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo tunapenda kuwa na kiwanja chetu kama hiki. Yaani ombi langu kuu la kwanza kwa Mheshimiwa Injinia Hersi Saidi na Ghalibu Saidi Mohamed, watujengee uwanja wetu wa nyumbani ambao utatusaidia kushangilia kwa nguvu kama ambavyo tunashangilia tukiwa Chamazi.
Sawa, ni mchezo mwingine ambao wachezaji wanaotoka benchi wanakuja kuamlia matokeo. Imekuwa ni kawaida kwa Nabi na mnaonekana kuwa na kikosi kipana ambacho kinawanufaisha sana. Inatokea Fiston hayupo, Bangala kaanza nje na baadhi ya wachezaji ambao mnawategemea kwenye kikosi cha kwanza. Kwenu kama mashabiki kuna namna ilikuwa inawatia hofu ukizingatia mchezo wenu na Geita imekuwa migumu sana kupata matokeo.
Kwanza hakuna hofu ndugu yangu, panapo Profesa Nabi kocha wa mpira huwezi kuwa na hofu. Angalia mchezo umesomwa kipindi cha kwanza, vile ambavyo hata sisi mashabiki tulikuwa tunaona, tulikuwa tunahitaji Aziz Ki aenda katikati ya kiwanja ili Sure Boy aweze kurudi nyuma upige mwingi. Unajua leo Mudasiri alikuwa na siku mbaya kazini, mipira mingi ilikuwa inapotea kwake na hata kwenye kukaba pia alikuwa kabi kwenye nafasi sahihi. Kwa hiyo mwalimu aliuona na sisi ndivyo tulivyokuwa tunaona, lakini kitu kizuri unapokuwa na Profesa Nabi kwenye kiwanja ni uhakika. Yani hata unapokosa mchezaji mkubwa leo unaona Predator amekosekana, lakini unaona Nabi aliangalia mchezo kwa usahihi na alifanya sabu zake kwa usahihi. Well done kwake leo kwake e bwana Jesus Ducapel Moloko. Yaani kile ambacho alipewa maelekezo aje akifanye kwenye kiwanja kwa dakika 45 za pili ndicho kile ambacho unaweza ukasema ndio man of the match. Kaliusoma vyema alivyokuwa kwenye benchi na ameusoma vyema kuja kuucheza kiwanjani. Amezalisha magoli, amepiga goli na bado alikuwa na kiwango bora kwenye kunyang'anya, alikuwa na kiwango bora kwenye mikimbio, kukuvizia zile pasi za Juma Shabani, pasi za Aziz Ki. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kwa mwalimu, ilikuwa ni kitu kizuri kwake pia Jesus Ducapel Moloko. Wale wanaombeza Ducapel Moloko, naomba wampe heshima yake. Heshima ni kubwa sana. Moloko anafanya mambo makubwa kiwanjani, ila watu hawataki kurespect hicho kitu. Kwa hiyo mimi kwangu nimefurahi, na kwa wananchi wote wana Yanga naamini tumefurahi, tumepiga mwingi. Hata ndugu yangu nilikaa naye kwa ukaribu, aliniambia Yanga wameupiga mwingi.
Sawa, tumalizie hapo.
Umeenjoy show ya Yanga leo?
Ya, nimeenjoy. Ya, nimeenjoy.
Mpira mwingi.
Mpira mwingi, sabu ilikuwa nzuri sana. Kiukweli lazima tumpongeze kocha.
Lazima unamkubali Nabi?
Tumpongeze kocha. Namkubali. Yeah.
Bwana, umeona Yanga baadhi ya wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza hawakuwepo, lakini bado wanaperform kwenye kiwango kile kile. Hilo kwa Simba inawezekana likatokea.
Ilikuwepo miaka ya nyuma minne, ila sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi lazima tukubali Yanga iko bora. Hata sipokuwepo nani nani, umeona wewe mwenyewe wameshinda goli nyingi 3-1. So tuwape heshima yao, wako vizuri.
Kwa Simba inawezekana kukosa wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza bado wakacheza vile vile.
Hapana, kwa miaka hii miwili tuseme hapana, labda miaka ile ya nyuma Simba ilikuwa nzuri. Yeah.
Kwa hiyo ni wazi mbio za ubingwa kwa Simba zipo.
Mpaka sasa hivi tunaangalia timu ambayo itamzuia Yanga hamna, kwa sababu ukiangalia Geita amefungwa goli wamerudi nyuma. Sasa unategemea utamzuia Yanga ukirudi nyuma?
Hata yenu na Simba mwezi mkamzuia Yanga.
Siku zote kwanza unapocheza na Yanga lazima muheshimu. Usipomheshimu Yanga na kuadhibu. Hata sisi Simba tunavyoenda kukutana naye lazima tukae kwanza tujadili.
Kunywa maji, kunywa maji.
Sisi ndo majanti. So unapokutana na Yanga bwana lazima waheshimu.
kunywa maji
Kwa hiyo unakiri kwamba kwa hivi sasa kazi imeisha.
Kwa sasa hivi lazima tukubali Yanga ni timu bora. Yaani ni timu bora.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.